Nacheka kama mazuri. Kwanza tuanzie hapa, tuanzie kwenye hii mikono. Dada, mbona una mikono ya kiume? Mikono dada kama unabeba chuma. Mikono dada imekukomaa, ona mikono dada, sugu zimekutoka kama ndizi za kuchoma za Manzese, kitu gani? We si una hela wewe, umeweza kujifanyia sajari mwili wako dada, unashindwa kutafuta losheni ilo kuweka sawa mwili wako, kakaa mwili ukawa soft kama wenzio. Dada mikono dada imekushupaa, mikono ya kiume hatari. Sugu zimekutoka, sugu zimesimama dede hatari. Haueleweki dada, we mpika maandazi, mpika chapati, maana kila siku labda unachezea ngano, ndio maana mikono losheni zitakati. Haueleweki we dry cleaner unafulia watu, ndio maana mikono ya itakati. Mama, sugu zimekushupaa hatari. Fantana unatia aibu. Shoga yangu, una pesa, malosheni sio madude ya kuondoa sugu, matakataka kibao. Unapaka nakwambia sugu zote zinatoka, wenzio waoni. Hapo kwenye sugu kwanza, kwenye sugu shoga yangu hapana. So pambe wala nini. Mwili wako umeufanyia surgery sio mara ngapi? Pambe tu na mwili mzuri, mshepu dada mshepu, nyonyo dada nyonyo. Haya, sugu unashindwa kuitoa. Sugu inakushindwa kuitoa tu jamani. Hapana. Alafu na kaka yetu naye ukakaa ukajiachia, sawa hatujakataa hiyo season, lakini kaka tena nakwambia hilo kisi na ukalisifia. Kaka yetu hatari. Haya, vipi yule dada? Na alo nini alosemaga bwana hajafuata makalio kafuata kifua. Hivi anajisikiaje akiona mambo kama hayo? Ana moyo mtoto wa kike jasiri yule, kama mimi siwezi. La, kwa matukio anayofanya huyu bwana kaka, mtoto wa kike kajikaza, kakaza uzi mpaka kitaeleweka. Ila kaza Zuhura, kaza hivyo hivyo, kaza uzi mpaka kieleweke. Huyo kaka wako kama walishindwa walishindwa, wale wengine wale kina shangazi, lakini usikubali. La, ila kaka naye mwenzangu unajua kujiachia. Maana umejiachia hapo mpaka unasinzia kwa hilo busu. Kaka yetu we. Unatia shuti na kusinzia, shuti na kulisifia, sijawahi kupata busu kama hili. Hili ndo kisi ambalo sijui nini nini nini. Kaka. Ila huyo Fantana mzuri ana mshepu, ila kwa ninavyokujua kaka yetu. Sijui kama mlivyomaliza kazi, sijui mlivyo nini, sijui, lakini hapana mwenzangu, ila mwambie hatoi hizo sugu, sugu sio pambe. Mita tu mwili mzima, mwili kaufanyia sajili misugu hiyo.